Tumsifu Yesu Kristu, Mulishani, Mulibwanji, how are you all? My name is Nkandu Mwape and I'm from Zambia. So this year I was given an opportunity to attend the 21st Plenary Assembly for the AMECEA Conference. It's been a very lovely experience, got to network with more people, and I've got to understand that most of us are in an identity crisis, yes, and indeed we all need to find ourselves and know who we are. So as the theme of this plenary assembly is journeying with the youths. Indeed, all youths need mentors to guide them, to move with them, so that they can move forward to being better citizens of the country and contributing positively to their faith and to the church. So for me, the highlight has been to really know yourself and to put things in order. So otherwise, thank you so much and hope you enjoy from wherever that you are watching from. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Joseph January Magombi, Mkristo Mkatoliki. Nimefanikiwa kushiriki mkutano wa 21 wa AMECEA hapa jijini Nairobi, Kenya, nikiwa nawakilisha vijana wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, yani TMCS, Tanzania Movement of Catholic Students. Tumejifunza mengi, lakini kikubwa ni kwamba sisi kama vijana tumepata fursa ya kuzungumza moja kwa moja na mababa zetu wa kiroho, nikiwa na maana ya maaskofu. Wametusikiliza changamoto ambazo zinatukumba sisi kama vijana. Sisi kama vijana tupo kwenye nyakati ya kujiuliza maswali mengi, lakini pia tuko kwenye wakati ambao tunakosa matumaini kwa sababu hatuna watu ambao wako karibu na sisi ambao wanaweza kutusikiliza changamoto zetu na kutusaidia namna gani nzuri ya kuzitatua. Kama Baraza la Maaskofu Afrika Mashariki AMECEA, wametusikiliza sisi na wamekubali kuwa pamoja na sisi na kutembea na sisi kisinodi. Tunaona kanisa sasa limeanza kuona umuhimu wa vijana. Vijana ni kanisa la sasa na si kanisa la kesho. Hivyo basi tujiweke karibu na mababa zetu, wamekubali kuwa pamoja na sisi. Hivyo basi nawaomba na niwasihi vijana wenzangu tuendelee kuonyesha talanta tulizonazo, ujuzi tulionao. Kanisa linatupa ushirikiano, litatupa ushirikiano. Isifikie wakati sasa hivi umekuwa ni wakati ambao vijana wengi tunakumbwa na stress nyingi na kupelekea vijana wanajiua kwa sababu wanakosa ajira, kwa sababu wanakosa kusikilizwa. Lakini kanisa limekubali kutusikiliza na kutupa sisi matumaini. Sisi kama vijana tuwezi kutembea peke yetu, tunahitaji mtu wa kuwa karibu na sisi, na wa kuwa karibu na sisi ni familia, nikiwa na maana ya wazazi, lakini pia mababa zetu wa kiroho. Tunashukuru wamekubali kutupa sisi ushirikiano, na tunasema sisi kama vijana tumefurahi na tumefurahi sana. Asanteni sana, nashukuru sana.
Hello, my name is Jacinta. I'm a delegate from Uganda. This conference has pretty been a surprise for me. Has been a surprise for me in regards to the participation. Usually when the church organizes conferences, we really think that they are just religious, but these bishops are listening to every angle of the conversation, economically, intellectually, spiritually. They're looking at the young people as a well-rounded person. And the church is not boring, actually. It's a lot of fun to be here. And they're addressing the issue of artificial intelligence and they're trying to bridge the gap. So hopefully we shall all be on board. There will be a bridge between the older generation and the Gen Zs. Yeah, it's been an amazing experience.
Hello, my name is Samuel Mshapa and I'm coming from the Archdiocese of Ndola in Zambia. So for me, the 21st Plenary Assembly has presented an opportunity for me to represent my fellow Catholic youths from Zambia so that we bring on board to the bishops some of the issues that we feel are of concern to us as the youth ministry. And we've raised quite a number of them in the report that we presented, that we as young people, we are faced with issues of unemployment and also to other issues in the areas of mental health. These we feel they hinder us from actively participating in the life of the church and in society. But we've also noted that in areas where the church needs to do so much is in terms of looking at the affairs to do with other Other segment of young people, that is the Catholic students. So we feel like the Catholic students, many are the times that they are not prioritized by the church, in the sense that they are left to be there in those institutions without full support of chaplains to look after those affairs. So we really need bishops to come on board by bringing up chaplains that are going to be responsible towards the Catholic students. But also this plenary assembly, for me, it has opened my mind to how the church is really looking forward to work with us as young people so that we champion the good cause of how we promote our Catholic social teaching. But at the same time, it has also opened my eyes to understanding that the church is ready to listen when we call upon them. But at the same time, it is calling upon us as young people to be responsible, even as we look at the future church. The future church, they are indicating that we are the now. So meaning that even what Pope Francis once mentioned to say that we need to fan the flame of hope. So we are the hope of this generation and we are the hope of the church. And even as we are looking at different issues that are happening in society, for us as the Catholic youths, we also need to man up. We need to be bold enough to ensure that we champion the good cause of good governance. We speak about it. And even as we use social media, let's use it wisely and make sure that we promote our Catholicism. Yes, our faith has existed for quite a number of years, but we really need to do so much. So my fellow young people, those watching from Zambia and across the AMECEA region, the message is strong. We've presented our submission to the bishops at this plenary assembly, and we are looking forward to implementation. But we also need you to actively participate in all these issues that are going to be tabled down across all the dioceses where we are coming from. So for me, I'm really humbled. Ndetila natotela sana, Lesa alemipala kalebalika natotela. Thank you.
Hello, young people. Greetings from Nakazi Betty, a delegate from Uganda and particularly from Kampala province, representing the young people. We are here for the 21st Assembly Plenary, where we have our theme, Building Bridges of Hope, Communion, and Good Governance. We want to welcome you and follow us on whatever we have learned. We have come to learn a lot that really the church needs to come out and be positive in whatever it does. For example, the purpose of good governance, we want to call upon our bishops that they help us as they nurture the young people in the art of good governance by providing good accountability, transparency, and each and they do. We also call upon our bishops to involve us in whatever they do, that is to say, decision making from the level of the parish up to the level of the diocese. It has been a pleasure for us to attend. We young people, we are really feel involved, and we hope to close the gap from us with the bishops. Thank you.
Mapendo. Kwa majina naitwa Elia Mshana, mwenyekiti wa vijana wa Katoliki Tanzania. Tumekuja katika mkutano huu wa AMECEA kwa ajili ya kuzungumza na maaskofu kutoka nchi mbalimbali za AMECEA. Lengo kubwa ni kumwandaa kijana ambaye ni kanisa la leo na sio kanisa la kesho. Mababa askofu tumeongea nao na wameweza kutusikiliza. Tunaamini mabadiliko mapya katika utume wa VIWAWA Tanzania, lakini pia kwa nchi za Afrika Mashariki ambazo kwamba zimejumuika hapa. Ninawasihi vijana wenzangu katika kuwa wavumilivu katika yale ambayo tunayoyategemea na katika yale ambayo tunayoyaomba katika kanisa letu, kwa sababu sisi ni kanisa la leo, sio kanisa la kesho. VIWAWA wote Tanzania, niko hapa kwa ajili yenu na kwa ajili ya kuwakilisha kwa yale yote yaliyotokea hapa AMECEA. Asanteni sana.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Alfreda Alfred Uhega kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni mweka hazina wa Scout Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Namshukuru Mungu kupata nafasi ya kushiriki mkutano huu wa 21 AMECEA.
Kiukweli nimejifunza mengi, lakini pia katika theme kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni hope. Hope ni matumaini, kwamba vijana hatupaswi kukata tamaa kabisa wala kukimbia changamoto, bali tunatakiwa tuzikabili zile changamoto kwa kufikiria zaidi. Lakini pia kitu ambacho tumejifunza, sisi kama vijana tunatakiwa kuwa wamoja, wamoja ili tuweze kutengeneza kitu kinaitwa utawala bora. So nimefurahi sana kuwepo hapa Nairobi nchini Kenya, na pia kitu kikubwa ambacho tumejaribu kuambia maaskofu pamoja na kutoa ujumbe kwa kanisa zima kwa ujumla ni kwamba watuzingatie sisi vijana, si kwamba ni kanisa la kesho, lakini sisi vijana ni kanisa la leo, kwa sababu tumekuwa tukisema kesho, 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 lakini haikuwahi kufika kesho. Kwa hivyo sisi vijana tumeamua kusema kwamba sisi ni kanisa la leo, na hivyo basi tuishi kwa matumaini kwamba sisi ni kanisa la leo, tuishi kwa umoja na upendo, tusikimbie kanisa, tuwe pamoja ili tuweze kutengeneza kanisa lililo bora. Hivyo basi tunashukuru pia kwa nafasi ya kipekee uongozi wa Baraza la Maaskofu nchini Tanzania kwa kutupa nafasi sisi vijana na kuona thamani yetu au kutambua umuhimu wetu katika mkutano huu na hata pia kutusaidia tuweze kushiriki kwenye mkutano. Pia kwa nafasi ya pekee ninapenda pia kushukuru uongozi wa Scout Katoliki ngazi ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na ngazi ya taifa kwa kuniona pia nafaa kuwakilisha katika huu mkutano. Asanteni sana.
Yes, thank you so much, dear viewers, dear listeners, wherever you are listening and viewing me from. My name is Oluor Mundo Tony Blair from the Pearl of Africa, the land of the martyrs, representing the Uganda Episcopal Conference, and I come from Gulu Ecclesiastical Province, Nebbi Catholic Diocese, one of the dioceses in Nebbi District. Now, one of the dioceses in Uganda. Today, I am talking live in Kenya, Nairobi, where we are for the 21st AMECEA Plenary, and there's a lot of insight. It is really good to be here. It is good to share with our bishops. Most time we, the young people, cry that the church is not listening to us. But this time the bishops gave us a special moment so that our voices can be heard. We, the young people, we go through a lot of challenges, and we only have one option to run to the church. And today the church has opened for us doors so that they can hear from us, and they're willing to talk to us, they're willing to listen, and they're willing to give us a platform where we can express our feelings. We are gathered here as 9 countries. We are gathered here as the young people of the whole world. We are representing all the world. And from my message to you, the young people, let us keep on faith, let us keep on hope. Hope never dies. The theme of this plenary is very simple and very easy. The theme of the plenary is telling us that journeying together, we are working on communion, we are working on hope, good governance, and justice. And all this we can achieve it when we understand the Catholic social teaching, the Church Catholic social teachings. How can we move together? We are saying that we have to move together with us chaplains, we move together as bishops, we move together as young people, we move together as elderly people. We should not leave anyone behind, regardless of your race, regardless of your sex, regardless of your age, regardless of where you come from. Let us build. Because Pope Francis, in his message, that is the Christus Vivit, tells us that young people, we the youth, we are the church of now. We are not the church of tomorrow, but we are the one now. And we influence a lot. Therefore, I call upon you, let us stand on our faith and let us continue promoting the Catholic faith. Let us continue believing and praying also. In a special way, let us pray for our church leaders, especially our bishops, during this 21st plenary, that they may come up with resolution that is there to guide us, that is going to give us a direction, that is going to give us a sense of belonging, that is going to breathe life into us, the young people, because the young people, most of us have lost hopes. I encourage you that let us bring all the young people who are lost back to the church. Thank you so much. I remain Tony Blair from the land of the martyrs. Thank you.
Jina langu naitwa Janita Pastori, mwazini wa VIWAWA Parokia Bikira Maria Mama wa Mungu Vijibweni, natokea Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Pia ni coordinator mstaafu wa YCS Tanzania, yaani Tanzania Young Catholic Students.
Nipo hapa kuwakilisha vijana wenzangu kutoka Tanzania katika mkutano mkuu wa AMECEA kama vijana. Kwanza napenda kuwashukuru wote, lakini nawashukuru sana maaskofu wetu kutoka nchi zote za AMECEA kwa nafasi ambayo wametupatia kukaa na sisi, kutusikiliza na kujua changamoto zetu ambazo tunazipitia. Mara nyingi tunasahaulika katika kufanya maamuzi, tunashirikishwa baada ya maamuzi, lakini kwa namna ya kipekee sana, kwa nafasi ambayo tumeipata ya kuongea, kujua changamoto zetu kwa undani, tumeona nafasi yetu katika kanisa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tumepata nafasi ya kufahamiana na vijana wengi kutoka nchi za AMECEA ambazo ziko 9, kupata experience tofauti tofauti, changamoto ambazo tunazipitia kutoka nchi zote za AMECEA, lakini kuwaomba maaskofu wetu nini ambacho wanatakiwa kukifanya kwa sisi vijana. Sisi vijana tunahitaji kushirikishwa katika maamuzi, lakini kupata nafasi ya kuongea bila kusita, kwa sababu mara nyingi vijana tunapitia changamoto nyingi, lakini hatuna mahali pa kuongelea. Kwa hiyo nafasi ambayo ametupatia imetufumbua na kujua nafasi yetu katika kanisa. Kwa hiyo sisi kama vijana tuko tayari sasa kushiriki, kusikiliza na kuongoza kwa namna ambayo viongozi wetu watatupatia. Asanteni.